Kila inapofika tarehe 13 ya mwezi wa pili, mataifa mbalimbali duniani huadhimisha siku ya redio duniani ambayo ilitokana na ombi la shule ya kufundishia redio ya nchini Uhispania kwa shirika la kimataifa duniani linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni UNESCO. Maadhimisho ya siku ya kwanza ya redio yaliadhimishwa mwaka 2012 na baada ya hapo siku hiyo imejumuishwa miongoni mwa siku za kimataifa zinazotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Kwa mwaka huu wa 2019, kauli mbiu ni redio kwa majadiliano, uvumilivu na amani, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema bado redio ni muhimu sana duniani.
Radio is a powerful tool. Even in today's world of digital communications, radio reaches more people than any other media platform.
Redio ni chombo chenye nguvu hata katika dunia ya sasa yenye vyanzo vingi vya mawasiliano.
It conveys vital information and raises awareness on important issues.
Redio inawafikia watu wengi zaidi ya chombo chochote cha habari.
And it is a personal, interactive platform where people can air their views, concerns, and grievances.
Inatoa taarifa nyingi pamoja na elimu juu ya mambo muhimu, na ni chombo shirikishi ambacho watu wanaweza wakapaza mawazo na manunguniko yao.
Radio can create a community. For the United Nations, especially our peacekeeping operations, radio is a vital way of informing, reuniting, and empowering people affected by war.
Redio inaweza kuunda jamii. Kwa Umoja wa Mataifa, hususan masuala ya kulinda amani, redio ni chombo muhimu cha kutaarifu, kuwaunganisha pamoja na kuwapa msaada watu walioathirika na vita.
Peacekeeping operations, radio is a vital way of informing, reuniting, and empowering people affected by war.
Tanzania kama ilivyo kwa mataifa mengine duniani, hususan Afrika, redio imetumika kama njia kuu ya kufikisha taarifa kutoka kwa viongozi hadi kwa wananchi, lakini pia wananchi kufikisha kwa viongozi wao changamoto zinazowakabili. Vitabu vya historia vinaonyesha kuwa matangazo ya redio yalianza rasmi hapa nchini Julai mosi mwaka 1951 na kisha baadaye Redio Tanzania ikawa chombo muhimu cha kuunganisha Watanzania kikitumia lugha ya Kiswahili, lakini pia kikiwa na matangazo ya Kiingereza yaliyokuwa yanatumiwa na wapigania uhuru wa Afrika kufikisha taarifa kwa wananchi wao, yaani Afrika Kusini, Msumbiji, Angola, Zimbabwe na nyinginezo. Kuanza kwa soko huria mapema mwa miaka ya 90 kulishuhudia kuibuka kwa redio binafsi mbalimbali. Redio Tumaini inayomilikiwa na Kanisa la Katoliki jimbo la Dar es Salaam, na kisha baadaye Radio 1 na redio nyinginezo zilifuata. Kuibuka huku kwa redio kunaelezwa kuongeza nafasi zaidi ya wananchi kupata taarifa pamoja na burudani, lakini kwa baadhi ya wadau wamekuwa wakihoji ubunifu na ubora wa vipindi vya sasa na vile vya zamani. Betty Mkwasa ni mmoja wa watangazaji nguli hapa nchini aliyewahi hata kupata zawadi za kimataifa za CNN.
Wigo wa vyombo vya habari umekuja baada ya teknolojia kukua. Kwa hiyo lazima kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Ukianzia upande wa teknolojia imekuwa sana ya habari na vyombo vimekuwa vingi, lakini vile vile hata yale maudhui, utangazaji wenyewe, aina ya utangazaji umekuwa tofauti sana na jinsi sisi tulivyokuwa tunatangaza. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ukiangalia enzi hizo ambazo tulikuwa tunafanya kazi tukiwa na chombo kimoja na mpaka sasa hivi. Lakini pamoja na hayo tuliweza hata sisi wenyewe tuliweza kuingia kwenye hayo mabadiliko kwa sababu tulitoka kwenye redio moja ya serikali lakini tukaenda kwenye redio binafsi na nyingine zikafuata zikafuata. Kwa hiyo tukaingia kwenye ushindani wa redio moja ya serikali lakini na redio nyingine binafsi. Kwa hiyo tulianza kuyaona mabadiliko toka wakati huo ambapo tumeshift kutoka redio moja ya serikali.
Ni dhahir kuwa idadi ya redio inazidi kuongezeka, hususan zile redio za kijamii. Lakini swali ambalo wengi wanajiuliza, je, redio hizi za kileo zinakidhi matakwa ya jamii? Ramadhan Kinyogoli ambaye anafanya kazi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ni msikilizaji mkubwa wa redio, hususan pindi anapokuwa kazini. Mara kadhaa anapenda kufungulia redio yake.
Vinatakiwa kuvifuatilia. Lakini ndio hivyo, kama ulikuwa ukiyaona hayo ndio hivyo. Na wale wauza sarafu kama mwakuwa unasikiliza hapa uondo, naamini cha kupokea.
Na kisha anaendelea na majukumu yake ya kila siku. Anasema anafanya hivyo ili kupata taarifa na burudani kwa ujumla. Ramadhan Kinyogoli anazungumzia maudhui yaliyopo katika vipindi vya siku hizi na vile vya zamani.
Wakati ule wa redio moja ya taifa Kulikuwa na vipindi vinavyoangalia au kuelimisha hasa jamii masuala mbalimbali, afya, uchumi, siasa, kilimo, viwanda, biashara, na ukiachilia mbali taarifa za habari, kuwapasha watu habari. Kwa hiyo masuala ya maendeleo ya watu na taifa kwa ujumla yalikuwa yakipewa kipaumbele zaidi. Lakini pia kulikuwa na burudani, maigizo, michezo ile ya redio na burudani ya muziki.
Kwa sasa unaonaje? Hali imekuwaje kwa sasa?
Kimsingi maudhui yale bado yapo na yanahitajika, kwa sababu taifa tuseme kwamba tayari tumeendelea, bado elimu inahitajika zaidi na kupashwa habari pia kwa mambo mbalimbali yanayotokea, na mabadiliko yapo. Sasa mabadiliko yako upande zote, kwa kijamii, uchumi, kama inavyoitwa maendeleo, lakini pia hata maadili yamebadilika, tuseme si yameporomoka. Sasa na uhuru wa habari umeongezeka. Kwa hiyo sasa mambo mengi yanafanyika, lakini kama watazingatia misingi ya upashaji habari na maadili, bado tunaweza kuwa kwenye mstari.
Salama pamoja na burudani. Nizungumze pia na wakazi wa 103.3 EFM Mbeya kwamba Bwana Wese tayari amefika huko na kuanzia Jumatatu Wese itaanza kugaiwa.
Mijadala kwa kweli kwenye redio zenu hizi za FM sijaisikia sana. Ni michache mno ambayo naisikia. Si, labda kwa sababu sina muda sana wa kusikiliza redio, lakini kwa ule muda ambao huwa napata nafasi kusikiliza redio moja moja, wakati mwingine nilikuwa kwenye gari narudi nyumbani, mijadala sawa ipo michache hiyo ambayo ninaisikia, lakini ukiangalia ile mijadala maudhui yake yamelenga sana kwa vijana. Utakuta wa vijana wenyewe wanabishana bishana mle, wanaongea wakati mwingine vitu ambavyo hata hawavifahamu, wanaweka mijadala ambayo wao wenyewe kuijadili hawajui, hawakufanya research kama sisi zamani tulivyokuwa tunafanya. Unafanya mjadala, unahakikisha kwanza umefanya research, ile kitu unaifahamu vizuri kweli kweli, ili hata unapofanya mjadala utakapoulizwa na mtu yoyote kutoka huko nje akipiga simu au akiuliza swali uwe na jibu. Lakini sasa hivi mijadala mnayoifanya nyinyi watangazaji vijana, mnafanya wakati hamuijui, mingi hamuifahamu. Kwa hiyo hata wale audience wakipiga simu au wakiuliza, utasikia basi ngoja nitamtafuta mtaalamu alafu basi nitamuuliza hili swali. Kwa hiyo naona bado mijadala haijakidhi sana.
Hauoni kuwa sasa nyie kama wakongwe katika hii taaluma mnahitaji sasa kuwasaidia vijana kwa njia tofauti ikiwemo ya kwenda kuwatembelea katika maeneo ya kazi au hata vyuoni ambapo wanasomea ili kuwasaidia?
Umezungumza kitu cha muhimu sana. Tunajaribu pia kuzungumza mara nyingi. Mimi niko kwenye Facebook mara nyingi huwa malalamiko yangu nayatoa kwenye FB. Nikimsikia mtu kasema Rais Magufuli huwa naandika, nasema nimesikitishwa na hiki, tufanye hivyo. Kwa hiyo wengi utakuta wananijibu wale wenzangu wa zamani kwamba kwa kweli tunasikitishwa sana, nadhani tufanye tujaribu kuokoa hii taaluma ya utangazaji. Inakoelekea inaelekea shimoni, kwa sababu miiko tena haifuatwi tena, Kiswahili hakiongelewi vizuri, tunaonekana kama sisi hatupo, na inatuumiza kweli, inatuumiza kwa sababu taaluma yetu bado tunaipenda na tunaithamini, na tungependa vizazi na vizazi na vizazi waipitie taaluma hii ikiwa katika ubora wake. Kwa hiyo huwa tunaongea kwamba siku moja tufanye mdahalo, tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukaikomboa taaluma yetu ili isizidi kwenda chini.
Huyo ni Ramadhan Kinyogoli. Je, vijana wa sasa wanasemaje kuhusiana na maudhui ya vipindi vya redio?
Amazing.
Bwana anazungumzia damu sio hiyo.
We, simply. Asante. Hebu kwanza mpe darasa.
Yaani kwenye huu wimbo Sigara Gwan.
Mpe darasa.
Big things are gone. Yaani Thank you.
Kila kitu kiko sawa.
Ah, wewe. Sasa kila kitu sawa. Haya, kwa hiyo If she ain't got no guan, she ain't got a guan.
Umekataa kabisa.
Naitwa Isdora Kabindo, napenda kusikiliza Clouds FM kwa sababu inanifanya nijifunze mambo mengi, mfano kipindi cha Njia Panda, napokuwa nimetulia nasikiliza stori za watu wengine, wamepitia nini, changamoto mbalimbali katika maisha yao, kwa hiyo najifunza.
Bana, mimi naitwa Saidi Musa. Mimi redio ambayo napenda kuisikiza bana, napenda sana kusikiza Clouds FM kwa sababu ina vipindi vingi ni vya burudani, umeona. Alafu pia ni vipindi ambavyo vinahusu sana vijana kama sisi. Kwa hivyo ni vipindi fulani ambavyo mimi kama kijana napata vitu ambavyo vinaniweka katika pointi nzuri ya kuweza kuendelea katika maisha yangu, lakini pia katika career yangu.
Kwa jina naitwa Kula Botea, napenda kusikiliza Choice FM kwa sababu nikiwa nipo nyumbani alafu nafanya kazi huwa napenda sana kusikiliza, sababu unakuta nafanya kazi alafu mziki una play on the background. Kwa basi tu mziki ukiplay nafanya kazi zangu vizuri faster faster namaliza.
Kwa majina naitwa Mwingu Ramadhani. Mimi radio ambayo napenda kuisikiliza ni Clouds FM bwana, kwa sababu naipenda Clouds FM kwa sababu vipindi vyake, mpangilio wake umetuteka sana vijana. Ukianza kufuatilia kuanzia Leo Tena, unakuja XXL ya mchana, unakuja mpaka ya jioni, lakini pia mpaka kwa miradi yayo, ni vipindi ambavyo vimewekwa maudhui yake yakituteka zaidi vijana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nipende zaidi kusikiliza Clouds FM.
Mimi kiukweli napenda kusikiliza Mlimani Radio, na hii ni kwa sababu kauli mbiu ya redio inasema kwamba elimu kwanza. Ushaelewa, na mimi bado ni mwanafunzi. So napenda kusikiliza Mlimani Radio kwa sababu vipindi vyake vinanifanya nijifunze kitu, stoki cup. Stoki cup I mean.
Kwa hiyo ndo radio.
Ya, iko ndo kitu kikubwa kwa sababu tukizungumzia burudani pia ipo, kuna kipindi cha BFX, lakini pia kuna vipindi vya kujenga, kuna vipindi kwa mfano kipindi cha ushairi, sawa? Kuna baadhi ya vitu mbalimbali tunakuwa tunajifunza. So mimi naipenda Mlimani Radio kwa sababu kauli mbiu yake kwanza ndio imenishawishi sana, elimu kwanza.
Inaelezwa kuwa redio za kimataifa nazo zimekuwa zikitegemewa na wananchi kupata taarifa, hususan wale waliopo vijijini, kutokana na kuaminika zaidi kwa redio hizo pamoja na kufika karibu katika kila maeneo ya nchi.
Tofauti ni kubwa ukitizama redio za miaka ya zamani, kwa mfano miaka 1960, 70 mpaka 80, na pia kizazi cha pili cha miaka ya 90 mwanzoni mpaka miaka 2000 na baadaye na 2000 hii tulionayo sasa. Kipindi kile kwa sababu utangazaji ulikuwa unazingatia zaidi mfumo wenyewe wa analogia ambao ulikuwa unamhitaji mwandaji wa kipindi awe na shughuli nyingi za kukiandaa kipindi, na alikuwa anahitaji mambo mengi na muda mwingi kwanza kuandaa kipindi chenyewe. Lakini wakati huu sasa mtu anaweza kutumia dakika hata 5 kuandaa kipindi ambacho kinaweza kikaruka hata kwa saa moja, dakika kadhaa. Kwa hivyo kwa mfumo wa utengenezaji wa vipindi ndio umesababisha hata maudhui yake yabadilike. Vipindi vingi vinavyoandaliwa wakati wa sasa ni vile vinajaribu kukidhi mahitaji ya sasa tofauti na mahitaji wakati ule ambapo hali ya mambo ilikuwa kidogo tofauti na wakati wa sasa. Kwa hivyo waandaji wa vipindi wa sasa wanavyoangalia wasikilizaji wao, kwa mfano mtu anaandaa kipindi ambacho walenga wakubwa ni vijana au walengwa wakubwa ni kizazi cha eneo fulani. Kwa hivyo maudhui ya kipindi kile kitajaribu kugusia maeneo hayo, na tofauti zamani, licha kwamba kulikuwa na vipindi ambavyo vinagusia maeneo yote, lakini uandaji wake kidogo umekuwa wa tofauti mkubwa.
Sisemi tubadilishe turudi zamani, isipokuwa tuboreshe tu, tujaribu kuweka angalau hata kidogo, tusiache kabisa. Yaani zamani tulikuwa na vipindi vingi vya elimu, asilimia kama 90 kama nilivyokueleza, lakini sasa hivi tuna asilimia 90, yani imekuwa kama kinyume chake, ni ya kuburudika, miziki na nini, na miziki ambayo wala haina tija. Ukisikiliza miziki ya sasa hivi ni ya mapenzi mapenzi tu, mpaka unaanza kushangaa kizazi cha sasa hivi kimeingiwa na shetani gani ambaye saa zote anawatuma kwenye mapenzi tu. Tujaribu kuweka kidogo, unaweka kidogo kidogo, kwa sababu unaangalia pia maudhui ya vipindi vyako, audience yako ni kina nani. Kama ni vijana wa mjini, kuna redio za mjini ambazo ni FM zinasikika tu hapa Dar es Salaam. Hapo unaweza ukawekea hayo muziki yao wanayoyataka saa zote, hayo ya mapenzi ya nini ya nini. Lakini ukumbuke kama una redio ambayo inasikika mpaka kijijini kule kule kwetu kule Iringa, kuna kijiji fulani kinaitwa Banawanu kule kabisa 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 kule. Hata ukimwekea mapenzi anaweza asielewe, lakini ukimwekea nyimbo au kipindi chochote ambacho kinatoa elimu, nadhani atafuata zaidi, kwa sababu bado tuna mfumo wetu kule vijijini wa kufanya mikutano yetu ya kijiji, tukaweka redio, tukaongea pamoja, tukacheza ngoma za asili. Bado tuna huo mfumo. Hatusemi kwamba mrudie wakati ule, Lakini msiache kabisa, msiache kabisa, muwe mnaweka kidogo.
Ni dhahiri kuwa jinsi watangazaji wanavyotengenezwa miaka ya zamani ni tofauti na vile wanaandaliwa katika miaka ya hivi karibuni au watangazaji wa kileo. Betty Mkwasa anaeleza jinsi walivyokuwa wanapatikana enzi zao.
Miongozo iliyokuwa inatuongoza katika utangazaji, kwanza mtangazaji hawezi kwenda hewani kama hajui sawasawa matamshi ya maneno, lugha, Kiswahili. Kiswahili lazima awe na Kiswahili fasaha, lakini vile vile kulikuwa kuna miiko yake, majina yanavyotamkwa, Kiswahili fasaha, lakini ule utanashati wa mtangazaji au mwandishi wa habari ilikuwa ni moja ya vigezo vikubwa sana katika uandishi wa habari, na unapofanya mahojiano na mtu yoyote yule, awe kiongozi au mtu mwingine yoyote. Vitu ambavyo naona sasa hivi si sana, havizingatiwi sana, na ndivyo vinavyofanya lugha yetu pia ikaharibiwa sana, kwa sababu watangazaji ni kioo cha jamii, lakini wanavyotangaza wanazungumza Kiswahili ambacho wanakijua wao wenyewe. Unamkuta mtu anasema Rais Magufuli, Rais Magufuli. Zamani ukitamka namna hiyo lazima utakutana na memo yako na utasimamishwa kuzungumza kwenda hewani. Na nahisi zamani walikuwa wakichagua watangazaji kutoka mikoa kadhaa ambayo inaongea Kiswahili fasihi. Kwa mfano Tanga, Dar es Salaam, yani ile mikoa ya pwani pwani ile walikuwa wanaongea Kiswahili kizuri. Ndio maana utakuta watangazaji wengi walitoka katika mikoa hiyo, kina Juma Ngondae, kina Abdalla nani, Abdalla Mlawa, kina nani, kina wengi walitoka katika mikoa ya pwani. Lakini sisi nadhani ndo tulivunja huo mwiko tulivyoingia sisi intake yetu, na aliyekuwepo mkurugenzi wakati huo nadhani alitoa nafasi ili kuangalia hata mikoani tunaweza tukazungumza Kiswahili kizuri. Kwa hiyo
Na kwa jinsi unavyoiona redio kwa kipindi cha sasa, bado inafanya mambo ya msingi ambayo yalikuwa yanafanywa zamani, ikiwemo katika vipindi, maudhui ya vipindi na vitu vingine?
Hapana, haifanyi vizuri, haifanyi vizuri kwa sababu unaweza ukasikiliza kipindi wewe kama mtangazaji wa zamani na ulikuwa unashika miiko ya zamani ya utangazaji, unasikitika sana jinsi maswali yanavyohojiwa. Sikusemi wewe kwa sababu unanihoji vizuri anyway, nitakupa sifa ya credit yako baadaye, lakini jinsi mhoji na mhojiwa wanavyozungumza, unaona kama vile wako sokoni wanataniana. Hata ile miiko ya microphone unakuta mhojiwa anajishikia yeye microphone anaongea. Kwa hiyo pale unakuwa huelewi nani anahoji nani anahojiwa. Hiyo ni miiko ambayo sasa hivi wala haishikwi tena wala haizingatiwi tena.
Bila shaka redio ina wajibu wa kuhakikisha inatoa taarifa, inaelimisha, inaburudisha na kuwa chombo shirikishi hususan kwa jamii. Wasikilizaji wa redio pamoja na watangazaji wanatoa wito kwa redio za kileo kuhakikisha zinakuwa na maudhui ambayo yatasaidia kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii kama vile umasikini, mauaji ya wazee na watoto, tatizo la elimu, changamoto za ajira na matatizo mengine yanayomwandama Mtanzania kila kukicha.
Wamiliki. Wamiliki imekuwa tatizo kwa sababu wamiliki wao nadhani hawaajiri kutokana na taaluma. Wamiliki wanafata, utanisaidia kwa Kiswahili, cheap labor.
Wafanyakazi wa bei rahisi.
Urahisi sijui sasa hata haipendezi, haisemeki vizuri, lakini nikisema cheap labor inafahamika, yani wale rahisi wale ambao unaweza ukamkuta labda amemaliza tu form 4 hajui hata ABC za utangazaji, lakini kwa sababu ana shida ya kazi na anataka kitu kidogo, basi unamchukua baadaye ya kufuata wale wenye taaluma wenyewe na kuwaajiri. Sasa hao wamiliki pia wanatuharibia sana taaluma yetu ya uandishi wa habari. Kwa hiyo tungeanza kwa wamiliki ambao tunaomba wao ndio wanahusika zaidi katika uboreshaji wa vyombo vya habari, la kwanza. Lakini la pili, na watangazaji wenyewe au waandishi wa habari wenyewe wavivu sana kusoma, wanazungumza vitu ambavyo hawavijui, hawapendi kusoma. Kwa hiyo vitu vingi wanakuwa hawafahamu kabisa, hawavijui kabisa. Miji mbalimbali wanashindwa kutamka, kila kitu ni kwa sababu ya kutojishughulisha kusoma au kusikiliza kwenye redio nyingine za wenzetu hizo za nje ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo mimi wito wangu Kwanza waachane na hiyo cheap labor, wachukue watu waliobobea au watu waliosoma hiyo taaluma. Wako wengi tu wamesoma hiyo taaluma, lakini vile vile kuna umuhimu pia wa kuwa na vifaa vinavyoendana na wakati. Sio unatumia kifaa cha miaka 10 iliyopita. Wenzio sasa hivi wako kwenye karne nyingine kabisa, wanatumia vifaa vizuri ambavyo vinatoa vipindi bora na picha bora kama ni TV. Kwa hiyo hilo ni jingine. Lakini pia maudhui yazingatiwe sana. Kama una kipindi kwa ajili ya vijana, basi kiwe kwa ajili ya vijana. Na kama una kipindi kwa ajili ya watu wazima, basi kiwe cha watu wazima. Lakini usichanganye vyote viwili kwa pamoja, na hiyo yote inatokana na hiyo hiyo, narudi kwenye cheap labor, kwa sababu taaluma ni kama imevamiwa, watu wanafanya vitu ambavyo sasa hivi hawazingatii ile miko yao.
Zaidi kujifunza taaluma yenyewe, kwa sababu elimu zinatolewa, zipo kwenye vyuo, taasisi, na kuangalia mifano ya wale waliotangulia, lakini pia sio kuiga tu kila wanachokiona kwingine na kuigiza. Mfano kwenye matumizi ya lugha, sawa, lugha ya Kiswahili inakuwa, lakini inafundishwa pia. Inabidi mtu ajifunze Kiswahili na Kiingereza, sawa, kinaendelea, lakini pia kuna misingi yake ya maana inabeba utamaduni. Sasa lugha pia inabeba utamaduni. Sasa wasige tu kila umeona mtangazaji wa nje amefanya hivi basi na unafanya, au kuna vipindi fulani vinarushwa kwa staili hii basi na wewe unarusha, hata kama haviendani na maadili yetu ambayo yanakubalika na jamii ya Tanzania.